Bana, sakata la Ibra limekuwa sasa kama tunaweza kusema kama kichekesho hivi kwa watu ambao pia wanaweza kulifuatilia, lakini bana sio kichekesho kutokana na Harmonize mwenyewe ambaye bana alikuwa amemtoza kiasi cha shilingi bilioni 1 aweze kulipa na ndipo aweze kuondoka pale Konde Gang na kufanya biashara zake. Sasa siku ya jana pia Harmonize mwenyewe pia ambaye ametoa hiyo ameweza kumchangia Ibra shilingi 100,000 katika sakata zima la kuweza kuitafuta hiyo bilioni 1. Sasa Harmonize pia ameweza kutangaza kuchangia shilingi 100,000 kwa Ibra msanii wake chini ya lebo ya Konde Gang, huku akidai kuwa na yeye aliwahi kulipa shilingi milioni 600 kuachana na WCB. Harmonize pia alikusudia kusaidia kuonyesha dharau au kutoa onyo kwa wasanii wengine kuhusu mikataba ya muziki. Ujumbe wake pia anaonyesha kuwa sasa anachukulia muziki ni kama biashara, lakini pia sio undugu. Na kusomea hapa post yake ambayo alikuwa ameipost. Kwanza kabisa alikuwa amepost kwenye Insta story yake kwamba ile tunasema SMS ya muamala ambayo alikuwa ameituma, ambayo alikuwa ameitumia shilingi 100,000. Alafu then alivyo screenshot ile screenshot chini akawa ameandika maneno hayo kwamba as your brother I donate 100,000 pesa ya Kitanzania. Haya wa Tanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi kunikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika Harmonize. Lakini pia Ibra mwenyewe akaja kucomment katika ile post ambayo alikuwa ameiposti bana Harmonize akaandika kwa kusema kwamba asante Boss Konde, nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu na jitihada zangu, nina imani zitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa kushindwa. Sasa watu wameona kama ni kama mchezo hivi, yani kama tunachezeana akili, yani kwamba hivi hii issue ni kweli ama ni uongo au ni kiki tu ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Yapi maoni yako? Mimi sijui, au wewe unajua? Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma ili wote tuweze kuelewa kwamba ni kiki ama ni ukweli kabisa kwamba Ibra anataka kusign na kuweza kuondoka kutokea pale Konde Gang. Na Konde Gang pia CEO Harmonize ameweza kumchangia shilingi 100,000 wa Tanzania kibao, pia wameendelea kumchangia. Lakini kumekuwa kuna story nyingi, mara yeye mwenyewe alikuja kusema kwamba pesa ambayo Watanzania wamemchangia, mara ameenda kumuuguza mama yake, lakini sina mara pesa anayomchangia anataka kulipa bilioni 1 kwa Harmonize. Yapi ni yapi? Yani kipi tuelewe? Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kusubscribe channel yetu kwenye YouTube ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi. Like, comment, share, utakuwa umetisha kinoma noma. Zildad kabisa. That's my name. Ciao.